السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wa Kazole, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Muda huu ambao tumekutana katika msikiti huu Masjid Salam, tumekuja hapa kutokea mjini. Lengo letu kuu la ujio wetu huu ni kuzungumza nanyi ndugu zetu kuhusiana na mambo yanayofungamana na dini yetu. Hakuna jipya ambalo nitalizungumza hapa. Haya ni yale yale ambayo yanazungumzwa, lakini katika mlango wa kukumbushana baina yetu, na kukumbushana ndiko ambako tumetakikana katika sheria, fadhakkir. Kwa hapa ndo katika mlango wa kukumbushana baina yetu, na maudhui ambayo nitakwenda nayo muda huu baina ya al-maghrib wal-isha ni fadailu ashri Dhilhijja, fadhila za kumi la Dhulhijja ambalo sasa tupo nalo, tunaishi nalo. Ikiwa magharibi hii tayari tumekwisha ingia tarehe 4, ndio Dhulhijja. Ikiwa ni hivyo, kumi hili na nini na kwa nini lizungumzwe kumi hili? Tufahamu na kuelewa kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna yake na utaratibu wake kuchagua na kufadhilisha katika yale anayoyataka yeye. Tunasoma kwenye Qur'ani al-Karim aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni 12, na utaratibu huu wa miezi hii 12 aliweka Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kuumba ulimwengu, yauma khalaqa as-samawati wal ard. Wanasema ahlul ilm, siku ya kuumba ulimwengu akaweka miezi 12. Ndani ya 12 akachagua miezi 4 akaipa hurma, akaifanya miezi hii ni bora mitukufu. Utaratibu huu ulikuwa kitambo, hata Rasul alayhi salatu wassalam aliukuta, kwa maana kwamba ahlul jahiliya walikuwa wanao utaratibu wa kuadhimisha miezi hii, Kama anavyosema ahlul ilm, kanat al-arab fil jahiliya, walikuwa Waarabu katika jahiliya, yuadhimuna hadhihi al-ashhur, wakitukuza miezi hii tajwa. Tena utukuzaji huu ulikuwa kwa jumhuri yao, illa taifa wahida, isipokuwa kikundi kimoja kikiitwa Albaslu. Hawa walikuwa wao yuadhimuna thamaniyata ashhur, wakitukuza miezi 8. Wanasema ahlul ilm ilikuwa ni tashdid katika mambo, lakini asli ni miezi 4. Waarabu walikuwa wakiadhimisha hii miezi 4. Imepewa hurma katika nini? Kwa nini ikaitwa al-ashhurul hurum? Harrama Allahu azza wa jalla fiha al-qital, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hiyo vita. Kwa hiyo Waarabu walikuwa hawapigani vita katika miezi hiyo ambayo tutaitaja baadaye, ndio ikaitwa al-ashhurul hurum. Haifai kuanza vita katika miezi hiyo, iwe vita vya kurejesha baada ya kuanzwa, lakini si kuanza vita. Na ndio maana ukisoma katika sira, na mwingine Waarabu hutokana mizozo baina yao, na wakaazimia kupigana baina yao. Kama mtakuwa mmesoma katika sira, katika Al-Halifu al-Fudul, kiapo cha Fudul, miongoni mwa sababu ya kiapo kile, kuna watu waliitana majina mabaya, wapolosema sababu ya dhulma, wapolosema kuna majina mabaya yalipita baina yao, hawa waliwaita mbwa hawa, hawa waliwaita mbwa hawa, vikapatikana vita baina yao. Vita vile vilivyopiganwa, Makuraishi wakazidiwa, vikastopishwa vile vita kwa sababu ulikuwa ushaingia mwezi mtukufu. Wakakubaliana ukimaliza wataendelea tena. Hawakuwa Waislamu, walikuwa ni jahiliya, lakini wakitukuza miezi hiyo ambayo Allah ameitaja. Miezi hii ambayo ndiyo tunataka tuzungumze hapa, ameitaja Rasul alayhi salatu wassalam kwa majina yake katika hadithi ambayo ni maarufu, hadithi ya sahaba Abu Bakrata Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat. Hakika ya zama, wanasema ahlul ilm, zama kusudiwa hapa yakusudiwa as-sana, mwaka. Hakika mwaka utaratibu wake umerejea kama ulivyoumbwa mwanzo, tangia pale ilipoumbwa mbingu na ardhi. Mwaka mmoja una miezi 12. Kwa nini aseme haya Rasul alayhi salatu wassalam? Wanasema ahlul ilm, kulipatikana watu waliosema miezi 13, kulipatikana watu waliosema miezi 15, walizidisha. Na wengine walikuwa wanafanya annasi, wakisogeza mwezi wakirejesha mwezi baina ya Muharram na Safar. Wanapotaka kupigana katika mwezi mtukufu husema Muharram ni sehemu ya Safar na Safar ni sehemu ya Muharram, wanabadilisha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akarejesha utaratibu.
Inna zamana qad istadara kahayatihi, hakika zama zimerejea, zimezunguka, zimerudi pale pale mwanzo, pale kuanzia. Mwaka mmoja una miezi 12, ndani ya 12 kuna miezi minne mitukufu. Akaitaja mitatu inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Hii fatana. Dhulqa'da tumeumaliza hapo nyuma, Dhulhijja huu tulionao tunakwenda nao, Muharram utakaofuatia baada ya mwezi huu ambao tuko nao. Kisha kuna Rajab Mudhar, na kuna mwezi wa Rajab ambao ulikuwa ukifadhilishwa zaidi na kabila la Mudhar. Kabila la Mudhar katika makabila ambayo yalikuwa ni makabila dhaifu, hohe hahe huko zamani. Kumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja watu wakawa maisha yao yanaonekana magumu, wamevaa nguo zenye kuonyesha kana kwamba zimechanika, shingoni mwao kuna kamba zimening'inizwa silaha zao. Rasul alayhi salatu wassalam alipowaona akawaita watu msikitini, akawanasih na kuwapa mawaidha juu ya kutoa sadaka. Habari ile wanasema ahlul ilm walikuwa ni kabila la Mudhar wale. Sasa hawa Mudhar walikuwa wakiuadhimisha zaidi mwezi wa Rajab, na palosema kauli sio kuwa hiyo Rajab wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao wafadhilishwa na watu wa Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, Rajab ambayo ipo katikati baina ya mwezi wa Jumadatul Akhira au Jumadatul Thaniya kama wasemavyo baadhi ya watu, wa Sha'ban, na mwezi wa Sha'ban. Miezi hii minne mitukufu. Kwa nini mitukufu hii isiwe mengine? Anasema Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala at-Tabi'i, anasema kuonesha kwamba huu ni uchaguzi wa Allah, sababu ya kuwa huru. Anasema inna Allah azza wa jalla istafa safaya min khalqihi, Allah amechagua vichaguliwa maalum katika viumbe vyake. Amechagua, istafa safaya min khalqihi, istafa min almalaikati rusula, Allah amechagua katika malaika wote alionao, akachagua baadhi wakawa ni mitume katika malaika wakitumwa kuenda kwa manabii. Wa minan nasi rusula, na akachagua Allah katika watu akachagua mitume kadhalika ambao walikuwa ni bora hawa walioitwa au waliopewa sifa ya utume dhidi ya wasiokuwa wao. Wastafa min alkalami dhikra, na alichagua Allah katika maneno yote yanayozungumzwa duniani dhikri yake na utajo wake ni bora. Bora ya mazungumzo na maneno ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istafa, Allah amechagua katika uchaguzi wake na wala hakuna atakayemwingilia katika hilo. Wastafa min al-ardi al-masajida, na amechagua katika ardhi sehemu iliyokuwa tukufu na bora ni misikiti. Hakuna sehemu tukufu zaidi ya misikiti, uchaguzi wake. Wastafa min ash-shuhuri Ramadan wal ashhur al-hurum, na amechagua katika miezi ni mwezi wa Ramadhani na miezi mitukufu minne. Amechagua Allah ni bora kuliko miezi mingine iliyobakia kwa uchaguzi wake Allah anaopenda yeye. Wastafa min al-ayami yawm al-jum'ah, akachagua katika masiku siku ya Ijumaa kwa wiki nzima ndiyo bora kuliko siku nyingine.
Wastafa min al-layali lailatal qadri, na akachagua katika misiku nyusiku ni usiku wa Lailatul Qadri, ni bora kuliko usiku mwingine wote. Kisha akasema Qatada rahimahullah, fa'adhimu ma 'azzama Allah, yatukuzeni aliyoyatukuza Allah. Fa innama tu'azzamu al-umuru bima 'azzamaha Allah bih, hakika hutukuzwa mambo yale aliyoyaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuchaguliwa miezi hii minne mitukufu ni katika uchaguzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna atakayemwingilia katika hilo. Kati ya hii minne mitukufu kuna mwezi wa Dhul-Hijja, ndani yake pakawa na masiku 10. Kwa katika hii minne mitukufu, kama kutakuwa na mizani ya kupima utukufu baina yao, basi Dhul-Hijja utakuwa ni bora zaidi kuliko mitatu iliyobakia. Kwa nini? Kuna ndani ya miezi hii minne au ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijja kuna masiku kayachagua Allah ambayo ni bora kuliko masiku mengine yoyote, biqauli rasuli alayhi salatu wassalam, katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam al-Bazzar na amehasanisha al-Allamatu al-Albani, kadhalika Ahmad Shakir rahimahumullah. Mtume anasema afdalu ayami dunya ayamul ashr, bora ya masiku ya dunia ni masiku 10 ya Dhul-Hijja. Haya ni bora zaidi kuliko masiku mengine yoyote duniani. Hii ni dalili. Kadhalika kuonyesha ubora masiku haya, Allah akayaapia. Wanasema ahlul ilm, innal azima la yuqsimu illa bi'azim, hakika aliye mtukufu haapi isipokuwa kwa kilicho kitukufu. Allah ameyaapia masiku haya 10 ndani ya Qur'an al-Karim aliposema katika suratul Fajri, wal fajri, na apa kwa alfajiri. Sema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, alfajiri ni bora ya nyakati kuliko nyakati nyingine. Kwa nini? Kwa kuwa muda wa alfajiri ni muda ambao hufungamana ndani yake baadhi ya ibada kwa kuanza kwake. Akatoa mfano ibada ya funga ambayo ni bora, imsak, kujizuia na funga huanzia alfajiri. Kadhalika kuna sala bora, sala ya alfajiri, ambayo sala hii ipo karibu zaidi nyakati za usiku, ambapo nyakati za usiku hizo karibu zaidi nyakati ambayo Allah aliteremka. Katika hadithi inayosema kwamba Allah huteremka katika wingu wa dunia inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa alfajiri ipo karibu zaidi na wakati huo, ni wakati bora, Allah akauapia kuonyesha kwamba innal azima la yuqsimu illa bi'azim. Kisha akasema Allah, walayalin ashri, na naapa kwa masiku 10. Allah kayapia haya. Wanawachuoni wakakhtalifiana katika masiku haya 10 ni yapi. Wapo waliosema kwamba masiku haya 10 ni masiku yale 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kumi la mwisho la Ramadhani ni kusudiwa katika aya hii, walayalin ashri. Wapo waliosema ni masiku ya mwanzo ya Muharram, mwezi wa Muharram, kumi lake la mwanzo la kusudiwa hapa, sio ya Ramadhani. Na wapo waliosema makusudio ni kumi la mwanzo la Dhul-Hijja. Kwa kauli hii alikwenda nayo sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wakadha ibn Zubayr, wakadha Mujahid, wakadha ghairu wahidin min as-salaf wal khalaf, kwamba makumi haya ni makumi ya mwanzo ya Dhul-Hijja ndiyo aliyoyaapia Allah.
Na dalili katika hili kwamba ni makumi haya au kumi hili la mwanzo la Dhul-Hijja ni aya iliyofuatia mbele aliposema Allah washafi'i walwatri, na apa kwa shafi'i ya shufa, walwatri na witri. Ash-shaf'u wanasema ahlul ilm, muradi wa shaf'u hapa yakusudiwa tarehe 10 Dhul-Hijja, ndiyo shufa. Shufa na inogawika kwa mbili, sio? Mnasoma shuleni standard, wewe unasoma soma sana ngapi siku? Sita. Namba shufa ndio ipi? Wewe soma darasa la ngapi? Namba shufa ndio ipi? Mbili. Nyingine shufa ni namba inogawika kwa mbili, inogawika mbili yenyewe 4, 6, 8, 10, 12, inagawika kwa mbili, ni namba shufa. Kwa hiyo hapa nakusudiwa tarehe 10 Dhulhijja ndio Shafi. Wal watr, al watr wanasema ahlul ilm, makusudio ni namba isogawika, nayo ni siku ya Yaumu Arafa. Tisa haigawiki kwa mbili, ni Yaumu Arafa. Arafa ipo wapi? Yaumu Nahri ipo wapi? Ndani ya Dhulhijja. Kwa hiyo itakuwa huu au kumi hili ni kumi la Dhulhijja. Allah ameliapia. Kuapia Allah katika hili ni dalili kwamba hili ni kumi bora. Tuko pamoja? Dalili hii yaonyesha ubora wa kumi hili, fadhila yake. Kadhalika hadithi iliyokuja mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas, hadithi ni marfu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, ma min ayamin al'amalu as-salihu fiha wa fi riwaya fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Hakuna katika masiku ya dunia hii yanayopita tendo jema likafanywa ndani ya masiku hayo likapendeza zaidi kuliko matendo yatakayofanywa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wanafahamu fadhila na utofauti na martaba za ibada. Wanafahamu kwamba jihad ni dhirwatu sanami lislam. Wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia si bora? Qal wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi siyo bora kuliko tendo litakalofanywa ndani ya kumi la mwanzo la Dhulhijja. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ambaye ametoka fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake, kisha hapakurejea chochote kati ya viwili hivyo, nafsi ikauawa shahidi, mali ikatumika fi sabilillah, huyu hawezi kuzidiwa ubora. Pia ni dalili ya kuonyesha ubora wa masiku haya. Ikiwa ni hivyo, bila shaka itakuwa masiku haya ni katika misimu ya kheri, si ndio? Je, ni nini tunatakikana tufanye misiku ya kheri au misimu ya kheri? Ibada haizidiwi ubora, na ndivyo alivyofahamu wanawachuoni. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi aliulizwa swali, anaambiwa Sheikh, rajulun salla rak'atayn fi al-ashr al-awakhir min Ramadan wa rajulun salla rak'atayn fi al-ashr al-awail min Dhul-Hijjah ayyuhuma afdal?
Mtu amesali raka mbili katika kumi la mwisho la Ramadhani, raka mbili amesali lillahi ta'ala, na mwingine amesali raka mbili katika kumi la mwanzo la Dhul-Hijja lillahi ta'ala. Nani ana fadhila zaidi kati hawa wawili? Sisi tunafahamu ubora wa kumi la Ramadhani, ni kumi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yupi kati ya yule aliyesali kumi la mwisho la Ramadhani bora au huyu? Faajaba ash-shaykh rahimahullah faqala athani, mtu wa pili aliyesali rakaa mbili katika mwezi wa Dhul-Hijja katika kumi la mwanzo, qabliya, ba'diya, salatu duha, witri, kadha wa kadha wa kadha, huyu ni bora ibada yake kuliko atakayesali ndani ya kumi la mwisho la Ramadhani katika fadhila na ubora na ujira. Aliyesali katika kumi la mwanzo la Dhul-Hijja ni bora. Kisha akasema hili wameghafilika nalo wengi, al-awwam, hawaelewi. Fayambaghi li ahli al-ilmi, yawapasa watu wenye elimu, an yubayinu lilawam, walibainishe hili kwa wale wasiojua, wawaambie watu kwamba bora ya ibada ni ile itakayofanywa ndani ya kumi la mwanzo la Dhul-Hijja, hazidiwi katika fadhila. Bali wapo waliosema hakuna alistithna, hakuna kuvuliwa katika hili, kwa maana hakuna labda kuna ibada au kuna jambo fulani litakuwa bora kuliko hili. Mfano, kuna athari imekuja, tunafahamu kwamba Lailatul Qadr khairun min alf shahr, si ndio? Tunajua hili kwamba ibada ya Lailatul Qadri usiku huu ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiku huu ni bora. Tunasaidia ndugu yangu Abu Hazra kama atakuwa nakumbuka hii hadithi, rawi alikuwa ni nani, lakini ameihasanisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah, na ni hadithi muhimu sana, nimesahau nani alikuwa ni rawi. Wakasema katika hadithi hiyo akitaja Rasul alayhi salatu wasalam katika mafuhumu yake, usiku ambao mujahidu fi sabilillah, mujahidu fi sabilillah, jihadi, aliyewekwa lindo usiku asimamie lindo la kuwalinda Waislamu na mali zao katika siku za hofu, maadui muda wote wanakuja, yeye huyu akasimama kulinda, kuwalinda Waislamu, mipaka ya Waislamu na mali ya Waislamu, akabaki usiku kucha macho akiwalinda lillahi ta'ala. Usiku wake huyu ni bora kuliko hata usiku wa Lailatul Qadr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku wake mtu huyu mujahidi huyu. Hapa kuna alistithna, kumevuliwa, lakini wanasema katika jambo la makumi haya au kumi hili hakuna kuvuliwa ibada iliyo nje ya hili. Kumi hili ni bora ibada zake ambao tunaishi nalo sasa.